Habari za asubuhi wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Emygidius G Swahili. Leo tutapenda kuzungumzia kesha la asubuhi Juni 16. Kichwa cha somo kinasema shukurani na sifa. Fungu letu kiongozi linapatikana Zaburi 100 na ule mstari wa 4, nalo linasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Ikiwa tutaweka wakfu moyo na akili zetu kwa kazi ya Mungu, tukifanya kazi ambayo anataka kufanya na kutembea katika nyayo za Yesu, mioyo yetu itakuwa kinubi kitakatifu. Kila mziki wake utatuma sifa na shukurani kwa mwanakondoo aliyetumwa na Mungu kuchukua dhambi za ulimwengu. Kristo anataka mawazo yetu yaelekezwe kwake. Usiangalie nafsi, badala yake mwangalie Yesu Kristo. Maisha yaliyo na kila baraka, kila neema, maisha yale yote ambayo ni ya thamani na yanayofaa kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu Kristo ni nguvu na faraja yetu, gara kubwa ambalo kwalo wanadamu anaweza kupata nguvu kwa kila jambo. Tunapojifunza juu yake, tunapozungumzia juu yake, tunazidi kuwa na uwezo wa kumtazama. Kadri tunavyozidi kumjia ili kupata neema yake na kupokea baraka anazotupa, tunakuwa na kitu ambacho tunaweza kuwasaidia wengine. Tukiwa tumejazwa shukurani, tunawaambia wengine kuhusu baraka ambazo tumepewa bure. Tunapopokea na kutoa, tunakuwa katika neema na sifa na shukurani daima zinatoka katika midomo yetu. Roho nzuri ya Yesu inaamsha shukurani katika mioyo yetu, na roho zetu zinainuliwa kwa kujisikia salama. Haki ya Kristo inayoshindwa na isiyolemewa inakuwa haki yetu kwa imani. Tunaendelea kujifunza zaidi ili tuweze kujua ni jinsi gani kesha linavyozidi kuelekeza. Hebu baraka mpya na kila siku na ziamshe mioyo yetu kwa zawadi hii ya upendo wake. Unapofumbua macho yako asubuhi, mshukuru Mungu kwamba amekulinda usiku wote. Mshukuru kwa amani ya moyo ulio nayo asubuhi, mchana na usiku. Hebu shukurani kama marashi mazuri zipande mbinguni. Malaika wa Mungu maelfu na maelfu wanatulinda dhidi ya uovu na wanafukuzia mbali nguvu za giza zinazotafuta kutuangamiza. Je, hatuna sababu za kuwa watu wa shukurani kila wakati? Kuwa wa shukurani hata wakati kuna mwonekano wa kuwa na shida njiani petu? Wapenzi watazamaji, tunajifunza kesha la siku ya leo linalosema sifa, shukurani na sifa. Hapa tunaweza kujifunza mambo kadha wa kadha, jinsi ambavyo Mungu anavyozidi kutuelekeza kupitia kesha la asubuhi linalosema maisha yangu leo. Hapa tunaweza kujifunza kuwa tunapotendewa miujiza na Mungu, tunapofanyiwa mambo mbalimbali makubwa, tusisite kumwelezea Mungu mbele ya umati wa watu.
Wala tusione haya, wala tusione aibu kujielezea kwa watu, kuelezea ukuu wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu alivyotutendea. Tunavyozidi kueleza miujiza Mungu aliyotufanyia katika maisha yetu na kumshukuru, tusione kana kwamba tunajisifu kwa watu, bali unasimama pale kumweleza Mungu mambo mbalimbali aliyoweza kukutendea wewe katika maisha yako. Usisite kumweleza Mungu katika watu. Jieleze mwenyewe jinsi ambavyo Mungu alivyokubarikia kwa vitu vyako vyote. Hapo unasimama kumweleza Mungu aliye juu mbinguni, usimami badala ya mtu mwingine. Ni zaidi ya kumweleza Mungu alivyokutendea. Pia katika maisha yetu tunapaswa kujifunza neno kushukuru kwa kila jambo. Kuna watu wanapolala usiku kucha, wanalala usiku mzima, umepumzika. Mungu kakupatia usingizi mzuri, umepumzika kwa amani, hujasumbuliwa na kitu chochote kibaya. Lakini unapoamka unakurupuka tu pasipo kumshukuru Mungu. Yaani unakurupuka tu kama kuku, unaondoka unaenda kazini mwako, unasahau kana kwamba kuna wakati ambao unapaswa kumwambia Mungu, nashukuru kwa kunilinda na kuniamsha nikiwa mzima na mwenye afya njema. Je, unapoelekea kazini mwako bila kumtanguliza Mungu kwanza, unajua nini kitakutokea njiani? Hujui. Ni watu ambao tuliofumba macho, hatujui ni nini kilicho mbele yetu. Laiti tungefumbuliwa macho yetu na tukafumbuliwa na ufahamu wetu, tukajua ni nini kilicho mbele, tusingeamka tu na kusahau kumshukuru Mungu, au tukaamka pasipo kusoma neno la Mungu. Wengine tunalala bila kuomba, tumechoka na shughuli zetu mbalimbali, tunapumzika, tunapumzisha miili yetu, hatujui ni mlinzi gani anayesimama kutulinda badala ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa akili zetu kuzionyesha kwa Mungu kuwa Mungu anapaswa kushukuriwa na kutukuziwa katika maisha yetu yote. Kwa wapenzi watazamaji, napenda kuwasihi na kuambia tunapokuwa Mungu anatutendea miujiza mbalimbali, tunapaswa kumshukuru na tunapaswa kusema yeye ndiye anastahili kuabudiwa. Unapoanza na Mungu kwanza katika maisha yako, utabarikiwa. Unapolala unaamka, Mungu amekusaidia, labda umelala unajisikia vibaya, lakini umeamka afya yako imekaa vizuri. Unasahau kuomba, unaona kana kwamba ni maisha tu ya kawaida uliyoyazoea, lakini sio hivyo. Hatutendi sawasawa Mungu anavyotakiwa kutendewa. Tunapaswa watu tunapoamka asubuhi tuanze na Mungu kwanza. Kabidhi kazi zako zote, kabidhi majukumu yako yote, kabidhi kila kitu ulicho nacho. Mwambie Mungu, leo naenda kuanza kazi hii na hii. Ni bora uchelewe kazini kwako, lakini anza na Mungu kwanza. Wapenzi watazamaji, leo tutaishia hapa, lakini mwendelezo mwingine utafuatia kesho. Pia ukitaka nakala zetu zaidi, na tunalo kesha lingine linaloendelea kwa mwezi wa 7, nalo liko hapa, linaitwa Maisha Yangu Leo sehemu ya pili, linapatikana hapa. Ni kesha zuri ambalo litaendelea kwa mwezi wa 7. Tunakaribisha sana kupata nakala yako. Utatutafuta kupitia namba. Kuna namba nitahitaji hapa chini. Ukitaka nakala yako zaidi, utapiga namba hiyo, utapatiwa nakala yako nzuri ya kesha la asubuhi la mwendelezo wa mwezi wa 7 ambalo litaendelea mpaka mwezi wa 12. Karibuni nyote. Ukitaka kupata nakala yako zaidi popote kule ulipo, nitakutajia namba hapa chini. Utapiga kwa hii namba utapata nakala yako nzuri ya kesha la asubuhi na vitabu vingine, na tutakuwa tunaendelea zaidi na zaidi kufundishana hapa. Namba nayo inasema ni 0711708830. Karibuni nyote, mnakaribishwa. Karibuni kwa siku ya tarehe 17 ambapo tutakuwa na somo linalosema mwaminifu, mwaminifu katika mambo madogo maishani. Karibuni nyote na Mungu awabariki. Amina.